Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, nataka ufanye haya mambo sita ukue kiroho faster. Wanadamu wengi tumejikuta tunahitaji tukue kiroho, tumjue Mungu zaidi na Mungu aanze kutenda matendo ya ajabu na makubwa kwenye maisha yetu, lakini matokeo ya maisha yetu kila wakati yamekuwa yakishuka thamani badala ya kupanda juu. Leo nataka nikufundishe utumie mbinu hizi sita ili zikusaidie ukue kiroho faster na ili Mungu awe upande wako. Kabla ya kuangalia hizo mbinu sita, nataka tusome haya maandiko matakatifu. Kusoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26, anakuambia hivi kwamba na mvulana Samueli akaendelea kukua kimo na kupendwa na Yehova mbele ya watu. Lakini ukisoma kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18 anakuambia, lakini kuweni katika neema na ujuzi wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakolosai 3:16 anakuambia, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa shukurani mioyoni mwenu. Sasa leo nataka nikufundishe haya mambo sita yafanye haraka kama unataka ukue kiroho. Cha kwanza, tengeneza imani isiyo na maswali juu ya ukuu wa Yesu Kristo na juu ya ukuu wake kwenye maisha yako. Ukisoma Waibrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapotengeneza imani, ina maana hauna maswali tena, hauna mashaka tena juu ya Mungu, hauna wasiwasi tena. Na unapokuwa hauna wasiwasi, ina maana Mungu anaanza kukutumia kwa viwango vingine. Lakini kitu cha pili, jifunze kusamehe maadui na kuomba rehema kila wakati mbele ya Mungu. Kusoma kitabu cha Isaya 1:16-17 anakwambiaje kwamba acha kutenda mabaya ndo usemezane na Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji leo jifunze kusamehe maadui, jifunze kuwaombea maadui, jifunze kuishi maisha ambayo ni matakatifu yasiyohitaji ugomvi, manyanyaso, marumbano na watu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:44 anakuambia waombee maadui na kuwabariki wote wanaokuudhi. Lakini tatu, tumia muda mwingi kusoma neno la Mungu na kulitafakari, na ikiwezekana shirikiana na wenzako. Maisha hapa duniani, kumbuka upanga pekee wa kukusaidia ni neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 10 hadi 20, pale anakuambia mstari wa 12 kwamba neno la Mungu siku zote ni upanga unaoharibu kila ngome na mipango ya adui. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5 anakuambia hivi kwamba ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lakini 4, omba bila kukoma. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anakuambia ombeni bila kukoma na shukuruni kwa kila jambo, mstari wa 18. Kuomba ni njia ya kuepuka vishawishi. Kuomba ni kuharibu kila silaha za giza. Kuomba ni kutengeneza ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako na kumtegemea Mungu kwa kila wakati. Ndio maana Yesu Kristo akawaambia hili haliwezekani bali ni kwa kuomba na kufunga. Pale Yesu alipokuwa anawaambia kwamba pepo waliposhindwa wanafunzi wake kulitoa, lakini pia Yesu akawaambia ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Lakini tano, jifunze kutegemea mwongozo wa Roho Mtakatifu. Wanadamu wengi sana hapa duniani huwa tukiwa kwenye safari ya maisha, kazini, biashara, huduma, huwa tunaenda kwa akili zetu wenyewe, ndio maana tunapata hasara. Tunawaamini watu kuliko kumtegemea Roho Mtakatifu atuoneshe watu sahihi. Tuko tayari kutoomba msaada wa Roho Mtakatifu, tunahisi kwa sababu haonekani, wenda hawezi akatusaidia. Lakini unapoomba Mungu kupitia Roho Mtakatifu anaweza akupe hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo lazima tujue kwamba unaweza usioneshwe picha kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia unabii, lakini kupitia neno la hekima Mungu alete Roho Mtakatifu. Kama tunavyojua, Roho Mtakatifu ana vipawa 9, na neno la hekima pia, neno la ufahamu pia.
Kwa hayo yote yanaweza yakusaidie. Neno la utambuzi, roho ya utambuzi. Kwa hayo yote yanakuwa ni msaada wa Roho Mtakatifu, na huenda yanatokea kwenye maisha yako lakini haujui. Lakini leo ukianza kumtambua Roho na kuzama kiroho na kuzidi kumtegemea, atakusaidia mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Lakini sita, jihakikishie unatumia jina la Yesu Kristo na kuliamini jina hilo. Maandiko yanasemaje? Kwamba huwezi ukafika kwa Mungu bila kupitia kwangu, na jina lililokirimiwa majina, lililokirimiwa kuwa ni jina kuu linaloweza kuangamiza kila kitu chochote kibaya ni jina la Yesu Kristo. Lakini pia ndo limepewa mamlaka ya vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya dunia. Kwa hiyo lazima ulitumie jina lake kuharibu kila mipango, kutengeneza connection na Mungu, lakini kama njia ya kumjua Baba. Ukiweza kuzingatia haya mambo sita, mimi nakupa uhakika kabisa utakuwa kiroho, utaanza kubadilika kiimani na Mungu atakuwa upande wako masaa 24 siku 7 za wiki. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu awamwagie roho ya kumjua zaidi ili ukue kiroho, uepukane na mashambulizi ya shetani. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.